Abe mama.
Njoo mpelekee baba yako maji ya kunywa, mimi naenda mashineni.
Sawa mama. Pole na kazi baba, nimekuletea maji ya kunywa.
Oho, asante sana mwanangu. Nilikuwa na kiu kweli.
He baba, mbona mbolea unaweka kidogo sana? Hiyo mimea itastawi kweli?
Bila shaka, tena itastawi vizuri kweli.
Baba, hiyo inawezekanaje?
Inawezekana kwa sababu tayari virutubisho vya asili vipo kwenye udongo. Mbolea ni kwa ajili ya kufidia tu vilivyopungua.
Ah, kumbe. Wewe umejuaje hilo baba?
Naweza kujua kwa kutumia kifaa cha kupima udongo. Mkulima mzuri hupima kwanza viwango vya virutubisho kwenye ardhi kabla ya kuamua kuweka mbolea. Uwekaji holela wa mbolea hupunguza ufanisi wa mmea kufyonza virutubisho halisi vilivyopo. Je, unafahamu kuwa kuna vimelea na wadudu rafiki kwenye udongo?
He, wadudu?
Ndiyo. Nao hurutubisha udongo na kufanya mazao yakue kwenye ubora. Ukiweka kiwango kisichostahili cha mbolea au kemikali yoyote, utaangamiza vimelea na wadudu rafiki. Hivyo basi, kwa ardhi yetu, kiwango hiki ni sahihi tukija kuvuna. Tutavuna mazao yaliyosheheni virutubisho kwa ajili ya lishe bora.
Ah, sasa nimeelewa vizuri sana. Ngoja basi nikusaidie.
Zawadi!
Mamako huyo anakuita.
Zawadi!
Abe mama.
Acha nimalizie. Wewe rudi nyumbani.
Matumizi sahihi ya mbolea husababisha mimea kutoa mazao yenye virutubisho bora kwa afya ya mlaji. Lishe bora ni mtaji.